Tupo na Uchebe Yanga. Kwema Uchebe?
Mimi niko poa sana. Kama matokeo ya jana tulivyounguruma pale.
Wanasema mmekutana Abdalla na Dula.
Sawa, ni sahihi kabisa. Hawajakosea. Umenielewa? Ni Abdalla na Dula. Ila tulikutana Abdalla na Dula jana. Lakini wamesahau Abdalla na Dula wamezaliwa 35 na 36. Hiyo ndio Abdalla na Dula. Ila watoto 2000 sisi hatuna Abdalla na Dula.
Kwa maana ni Singida Black Star na Yanga ni tawi moja.
Ngoja nikwambie, sisi kila timu tunayokutana nayo kwenye ligi ni tawi letu. Kila timu tunayokutana nayo kwenye ligi ni tawi letu. Hatuna kusema kwamba hatuna matawi. Sisi si ndio waanzilishi wa ligi wa mpira Tanzania. Kuna mwingine? Kuna mwingine mwanzilishi wa mpira Tanzania?
35, wewe 36.
Ngoja. Kuna mwingine aliyeanzisha mpira zaidi ya Yanga? Kuna mwingine?
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Ngoja. Sisi kila tunayekutana naye kwenye ligi ni mdogo wetu na ni tawi letu. Umenielewa? Bila sisi wasingekuwepo. Ndio maana kila tunayekutana naye lazima tumlambe, na tukimlamba lazima awe na wivu na mwenzie. Ndio maana jana wamezungumza kwamba tumekutana Singida Black Stars na Yanga. Umenielewa? Singida Black Stars na Yanga ni mtu na mdogo. Kwani anayezungumza yeye ni nani kwetu? Ni mkubwa?
Yeye ni mdogo.
Ni mdogo pia.
Katika ardhi ya Tanzania, lakini kimataifa bado
Ngoja sikiliza, mataifa gani?
Kimataifa.
Ngoja, kipi ambacho anajivunia?
Anashika nafasi ya 5 kwa ubora.
Haya, ngoja nataka nafasi ya 5 ya nani?
Nafasi ya 6.
Nafasi ya 6.
Sikiliza. Hivi unajua nataka niwafahamishe watu. Waandishi msije mkawapotosha Watanzania. Wanafuatia mpira na wanapenda mpira. Umenielewa? IFFHS, International Federation Football History and Statistics, inamwonyesha Yanga ni wa nafasi ya ngapi?
Nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika.
Kwa sasa.
Ndio sasa, ndio maana nakwambia International Federation Football History and Statistics, Yanga ni nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Lakini Simba anaonyesha nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 6.
Wewe acha mambo yako wewe. Kama umetumwa na Kolo sema. Ni nafasi ya 15.
Ukiusoma ule ubora ni kwa mwaka 2024.
Ngoja.
3 24.
Wewe.
Twende sawa, nikuweke sawa.
Hapana, usimdanganye Mtanzania anayefuatia mpira. Umenielewa? 24 25. Umenielewa? 24 25. Unaipata pale. Yanga nafasi ya 9, Simba ya 15. Na ngoja, ngoja bana, ngoja. Nataka nikuulize mwandishi, unapoanza kubishana na mimi na Watanzania wote wanafuatia mpira.
25 ndio huu. Umetoka katika hatua makundi, ile ni 23 24. Tuiweke sawa kwanza. Sio 24 25. Unawadanganya watazamaji.
Sawa, twende hiyo hiyo. Twende hiyo hiyo. Tutembee nayo unayotaka wewe. Inawezekana Makolo ameshakupa chochote. Mimi sikatai. Umenielewa? Twende, kilichoipa sifa ligi yetu kuwa nafasi ya 4 ni CAF au International Federation Football and History and Statistics? Ni ipi? Sijui tunaelewana? Msiwapotoshe Watanzania. Wanapenda mpira. International Federation Football History and Statistics ndio iliyoipa sisi ligi yetu kwa nafasi ya ngapi? Ya 4. CAF inasema ligi yetu ni kwa ubora iko nafasi ya ngapi? Si ya 6. Si ndio wanazungumza CAF? Ndio maana tunachokuwa tunachambua hapa, tunataka tuende yupi mkubwa yupi mdogo. Simba atabakia kuwa mdogo. Sio kama tunaelewana? Atabakia kuwa mdogo kwa Yanga. Nafasi ya 9 na ya 15 yupi mkubwa? Jamani, namba zinaongea. Namba zinaongea. Umenielewa? Yeye akae pembeni, sisi tumuelekeze. Na ndio maana hata kwenye ligi, na niwaambie kitu kimoja, Simba kinachomsumbua ni wivu.
Simba na wivu.
Simba na wivu sana. Simba na wivu sana. Yeye, ngoja niwaambie, yeye ndio anatamani au anachangia pointi 6 kwa Yanga kwenye ligi, ila akichangia mwingine anamtukana, anamsema vibaya. Mnatambua hilo? Ndio maana jana sisi kama angekuwa tunasema lile ni tawi letu pure, Jana angepata tungekosa clean sheet. Jana tungekosa clean sheet.
Sasa wao wanasema tayari kaisha kijana.
Nani?
GDR.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Katika goalkeeper anayeongoza kwa save nyingi ni nani?
Kwa save
Nyingi ni nani?
Unazungumzia mambo
Ya save. Unajua tunavyozungumzia clean sheet, umenielewa? Unavyo kwamba umetoka kwenye game bila kuruhusu goli. Lakini unaweza kama umeruhusu goli, una save ngapi?
Kwani kinachoangaliwa ni save, kinachoangaliwa ni clean sheet.
Sijui umenielewa mwandishi? Sijui umenielewa?
Sababu ukizungumzia
Ngoja.